Naitwa Yusuf, ni mshauri wa afya uzazi, nawasaidia wanawake kutatua changamoto ya kutoweza kushika ujauzito. Siku ya leo nitakueleza kuhusu ugonjwa unaoitwa PID na nitakueleza athari zake, dalili zake, lakini pia utaweza kufahamu kwa nini wanawake wanahangaika kutatua changamoto hiyo bila mafanikio mazuri. Ugonjwa wa PID ni ugonjwa gani? Ugonjwa wa PID ni ugonjwa ambao unatokana na bakteria wabaya ambao wanashambulia mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Na bakteria hao wanapokushambulia wanakuletea athari kubwa sana katika mwili wako na hasa pia katika sehemu yako ya uzazi. Lakini je, utajuaje kama wewe mwanamke umekumbwa na ugonjwa huo? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinazoashiria kwamba mwanamke amekumbwa na ugonjwa huo, na baadhi ya kwanza dalili ni kupata muwasho sehemu za siri, lakini pia unaweza kutoka na majimaji ambayo sio ya kawaida katika sehemu za siri. Lakini pia unaweza kutoka na uchafu mweupe ambao upo kama maziwa, na uchafu unaweza kuwa wa rangi ya cream au kijani au njano. Lakini pia uchafu unapotoka unaweza kuambatana na harufu mbaya kama chombo cha samaki. Lakini pia unaweza kupata maumivu kwenye tumbo au chini ya kitovu au kwenye nyonga au kwenye mgongo. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zitakazoashiria kwamba wewe una maambukizi ya PID. Lakini pia ugonjwa huu umekuwa na athari kubwa sana kwa wanawake, na baadhi ya athari zake inakupelekea mwanamke kuwa mgumba, nikimaanisha na kupelekea mwanamke kutoweza kushika ujauzito. Lakini pia athari yake nyingine inapelekea kuharibu mimba. Endapo umepata ujauzito na ugonjwa huu haujatibika, basi itakupelekea kuharibu mimba yako, na hii ndio unapokuta mtu unapopata ujauzito kila mara unakuwa unachoropoka. Lakini pia ugonjwa huu unapozidi kuchelewa kupata tiba zaidi, inakupelekea kupata saratani ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo hizo ni baadhi za dalili, baadhi ya madhara ambazo zinasababishwa na ugonjwa huo. Lakini pia ni kwa nini wanawake wanahangaika kutatua changamoto hiyo bila mafanikio mazuri? Ni kutokana wanapendelea sana kutumia tiba za hospitali, na tiba hizo zimekuwa zina kemikali kali ambayo inapelekea kuwa bakteria wazuri ambao wanapambana na bakteria hao wabaya, na mwisho kupelekea bakteria hao wabaya kushambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke. Na hii ndio unapoona kwamba unapata unafuu kwa muda fulani na kuna muda fulani ile hali inazidi kujirudia. Na unapozidi kutumia tiba hiyo bila mafanikio mazuri, inapelekea wale bakteria kuwa sugu na mwisho wa siku ile tiba kushindwa kupambana na bakteria hao. Na kutokana na changamoto hiyo, kama wewe ni mwanamke ambaye umehangaika kwa muda mrefu sana kutatua changamoto hiyo bila mafanikio mazuri, na huenda umejaribu madawa mengi bila matokeo mazuri, basi na habari nzuri sana kwako, kutokana tumekuandalia tiba maalum na tiba ya uhakika, na tiba hii itakusaidia kupambana na bakteria wa PID na kutibu kabisa PID, na pia itakusaidia kuondoa muwasho sehemu za siri, lakini pia itakusaidia kuondoa majimaji ambayo yanatoka sio kawaida katika sehemu za siri, lakini pia itakusaidia kuondoa uchafu ambao unatoka katika sehemu za siri, lakini pia itakusaidia kuondoa maumivu makali ambayo unayopata kwenye nyonga, chini ya kitovu na kwenye mgongo kupitia tiba hii. Tiba hii inapatikana kwa shilingi 70,000 kwetu, lakini tunatoa ofa kwa watu 10 wa kwanza kuagiza tiba hii watapata kwa shilingi 40,000. Ili kuweza kupata tiba hii, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini, na kama upo Dar es Salaam utaletewa tiba hii mpaka ulipo bila kulipia gharama ya delivery, na kama uko mkoani basi utatumia tiba yako kwa njia ya basi, ila gharama za usafirishaji itakuwa ni juu yako. Lakini pia tunatoa garantii ya siku 30. Endapo umetumia tiba hii na haujapona au umetumia tiba hii ndani ya siku 30 na ugonjwa ukajirudia, basi unaweza kuwasiliana nasi na ukatuambia na utarudishiwa gharama zako zote ulizotumia kununua dozi hiyo.